Joshua Makondeko, bonge la baba.
Huyu mama anaitwa Jacqueline Mwajaja, asema amina. Bwana Yesu asifiwe mama.
Amina.
Mume wako kuna ulisema uliachana na mume wako.
Ndiyo.
Na hii ilikuwa ni baada ya kula apple.
Baada ya kula apple ilikuwa.
Operation ya apple.
Ndiyo.
Ile ya kibali na kupendwa.
Na kupendwa.
Baada ya kula apple sasa, wewe ni kitu gani kilitokea ulivyoenda nyumbani, ulifanya nini?
Baada ya kula apple hapa na mume wangu nimezaa naye mtoto huyu hapa. Tuliachana miaka 10. Kwa sasa ni miaka 10.
Miaka 10 cash mlivyoachana, eh?
Ndiyo, miaka 10. Nikimpigia simu apokee, yani kwa namba yangu. Yani ukitaka apokee simu, labda niazime simu ya jirani. Kwa hiyo nilikuwa na shida ya hela kidogo. Kuna shida ya hela, I mean hela nyingi, sio kidogo. Ni hela nyingi. Na simu yangu mimi huaga apokei kabisa. Yaani namba yangu mimi ikiingia yeye apokei.
Siku hiyo ukapiga.
Siku hiyo mimi baada ya zile hela kuna sehemu nilikuwa nategemea kupata zile hela, lakini zikaja zikakataa. Zilivyokataa nilala nikiwa mwenye mawazo sana. Nililala nikiwa naomba, nikasema Mungu wa baba yangu, msaada wangu wa mwisho ni kwa huyu mwanaume. Iwe isiwe, naomba hela kwa huyu mwanaume na naamini hela hiyo nitaipata. Nikapanga muda wa kupiga simu, ni muda breakfast, maana nafanya kazi. Nikasema muda wa saa 4 nitapiga simu. Nikawa nimejiandaa, nimeenda kazini, nikachukua kwanza maji ya mapoza kidogo nikanywa. Nikasema yani mdomo huu leo na sauti yangu ikapate kibali leo. Kweli kaondoka saa 4:04 imefika.
Mtoto wa nabii muuaji. Ukapiga simu.
Nikachukua simu yangu nikapiga. Halo halo, habari. Amepokea kwanza. Fikiri ni mtu ambaye alikuwa apokee simu yangu kabisa kabisa. Akapokea simu yangu. Alipopokea, halo, habari njema. Nikamwelezea shida yangu. Akaniambia basi sawa, hamna shida, nitakutumia. Sikukaa hata nusu saa, nikaona ujumbe mzuri ule baba anaosema.
Wa pesa.
Yes.
Pesa ikaingia.
Nikapokea kutoka CRDB moja kwa moja. Maana ile sio kwamba alienda kuchomoa labda aweke kwenye simu yake akutumia, hapana. Ni moja kwa moja kutoka benki akanitumia ile hela na mimi nikapata kutatua shida yangu ambayo iliyokuwa inahitajika ile pesa ifanyie kazi.
Oh, kwa hiyo na wewe ukawa huyo mume wako ulikuwa hauna mawasiliano naye na ukipiga simu hapokei, lakini baada ya ibada ya kibali na kupendwa na tukala maepo, siku hiyo akawa amepokea simu yako na ukamwambia shida yako akaitatua kwa mkono wa nabii muuaji, Nabii Sniper.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, kwa mkono wa nabii muuaji.
Na tukio hilo wewe, yani wewe ulichukuliaje? Kwa nabii Sniper.
Yani hapana, nilimshukuru sana baba. Nilimwambia baba nashukuru, haikuwahi kutokea. Na hiyo hela labda sipendi watu kuwaficha. Hiyo hela ilikuwa ni kodi ya nyumba. Fikiria mwanaume umeachana naye miaka 10. Miaka 10. Akutumia wewe leo hii kodi ya nyumba ni kitu yani ambacho sio kitu cha nani sana. Yani haijawahi kutokea.
Amen. Amen. Umpigie Mungu wa nabii Sniper makofi na vigelegele kwa nguvu kabisa.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.